Zake za nyumbani. Na mwanamke akikimbia kazi zake za nyumbani atakusaliti na maafa mengi sana. Mwana Fatma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa babake, tena kwa kusukumwa sana. Mumewe Ali bin Abi Talib, nenda nenda kamwambie mzee Fatma maumia, nenda nenda nenda. Akamwendea na ndiye mtoto apendwaye sana huyo. Baba, mimi nimekuja kwa haya. Mwana Fatma alikuwa na haya sana na ni mtu alikuwa akisikizana sana na babake. Mtume mtoto huyu amemlea kwa kite kwa sababu alikosa mamake. Kwa hivi akenda akajikusanya kusanya, akamwambia baba, mimi ninakuja, wajua, angalia mikono yangu ilivyofura kwa kusaga. Mwana Fatma akisaga unga kwa yale majiwe ya Kiarabu yale, siku hizi zinafikiri yampotea yale majumbani ya kusaga unga namna hii. Mwana Fatma akitwanga kwa mikono yake, Mwana Fatma akitoka kwenda kuteka maji kwa kichwa chake. Mtoto wa nani huyo? Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ikamzidia sana, ashakuwa sasa Fatma amepata kizazi, ana watoto. Akaiona ile hali, akashawishiwa na mumewe, akaenda kwa babake. Baba, nataka mtafutie mtumishi, nasikia watumishi wamekuja wengi, sasa unipatie na mimi mmoja, kwa sababu mimi nasaga, mimi natwanga, mimi nafua, mimi na hivi. Mtume akamwambia rudi kwako, nenda kafanye kazi zako, kafanye kazi zako mwenyewe mama. Kuja kumuweka mtoto wa kike akaweka naibu wa kumfanyia kazi zake za nyumbani. Ukiingia wataka kwenda oga, ambiwa anti, mwekee mzee maji. Ah, mzee namsikia kama yuaitisha tauli, mpelekee. Ah, mzee ashatoka ataka viatu kutokea, mpelekee basi. Ah, kuja kumsaliti mumeo namna hiyo. Kuna siku wataka kwenda kujifungua. Ah, sasa mimi kule nkae 40, waambiwa kaa mbili, 41 kaa mbili, kaa huko huko. Ah, wewe hapo utakula, si ushamfundisha huyu, ajua kila kitu huyu. Huyu ashamfundisha sasa, huyu apika hivi, afanya hivi, kumfanya mumeo kwamba aweza kupita akaadmire chai ya mtu mwingine isokuwa yako, umepata hasira, umepata hasara, ule uke wako ushautoa robo, umemnyima. Kama ambavyo mtasikia katika darasa zetu tutakazoendelea, bibi moja amuhusia binti yake, amwambia make sure that you are everything to your husband, mume wako awe wewe ndiyo kila kitu chake, usimfanye mtu mwingine kutawala vitu vya mume wako. Ajue soksi zake atazipata kwako, koti lake atalipata kwako, kubadhi lake liko katika mamlaka yako, hivi hii kila kitu. Lakini ukichukua vitu vingine ukimtawaza mtu mwingine, hata ukiteta ukijitai, mimi nenda kwa mama, ambaye wangojani, mimi nilifikiri utakwenda tangu jana. Manake nini hapa nyumbani tuna hasara gani ukiondoka na hakuna unalofanya? Almar'atu sayyidatu baitiha, mwanamke ni aliyekita katika nyumba yake. Wa hiya mas'ulatun, na ataulizwa na Mungu juu ya nyumba yake. Lakini mumeo apikiwa, mumeo awekewa chakula, mumeo aoga, awekewa maji, mumeo apelekewa sabuni, mumeo apelekewa, umbakia nini? Kumbakia nini? Nini kimbakia? Sasa wewe maiti shingo hai wafanya nini hapo? Wapita pita yule akuona kama maiti tu, akitakacho mfanyikazi ndiye ajuaye. Ah, brush yangu iko wapi? Ah, baba ngoja nikupe kidogo. Dawa mswaki iko wapi? Ah, ngoja hivi. Juzi juzi bwana mmoja alikuwa na zake ofisi asubuhi. Akiingia ofisi Sekretari wake akamwona katika ukosi hapa kuna uchafu fulani. Ah, mzee, mbona shati linchefuka? Akenda yule sekretari kwenda kulifutafuta, kwa sababu mzee ataonana na watu wakubwa wengi, is a director in that office. Sasa katika yuwamfutafuta akamuuliza, ah, kwani ukitoka nyumbani mama hakuiona hii? Amwambia nikitoka nyumbani mama yako alikuwa ankufa. Hana habari hii, hana habari hii. Mwanamke wa pili amemtembelea mumewe ghafla ofisi, ghafla amekuja ofisi. Bwana ni bwana mkubwa, bonge la ofisi, ni mtu wa ngazi za juu. Kupita town akaona aingie, akaingia ofisini kwa mumewe, nani fulani, karibu, pita, kapita. Ankazungumza na mumewe, sekretari akaja, yes, mtakunywa nini? Mzee akasema kawaida. Mama akazi hiyo kawaida ni nini? We, kawaida ni nini hapa? Chai. Ah, haya na mimi kawaida. Msichana akaenda zake akapika chai, akaleta tray ya chai. Vitu vidogo vidogo nyinyi mwaviacha. Wewe ukisikia mume yuwala kwao, mume yuwala kwa dadake, mume hupata chipsi zake, akija usiku hanisumbui. Chunga sana, hakusumbui kwa hili na kwa jengine pia hata kusumbua. Okay, sawa. Sasa tray ya chai ikaja ikawekwa ba. Sasa mtoto wa kike huyu secretary akashika kijiko, akashika kidude cha sukari, akamuuliza mama, ndiye mgeni aliyekuja pale, nikuwekee vijiko vingapi? Ambia mtilie. Ah, ambia mzee, usijali mzee, mimi namjulia wewe ndio mgeni wetu. Amuuliza mumeo, kuna mtu akujulia wewe hapa? Sukari yako wewe yajuliwa na mtu asiyekuwa mimi. Kuanzia leo chai hii, chai yako nitaleta mimi hapa, itatoka nyumbani. Chai yako itatoka leo. Huyu akujulia kwa sukari, kesho kutwa utakuja niambia kwamba kazi ilikuwa nyingi sana, imbidi msichana tuende naye safari kumaliza kazi. Akujulia sukari yako mtu. Akashtuka yule mwanamke, kuna mtu amjulia mume wangu sukari yake hapa. Hii chai wewe, marufuku chai ya ofisi sasa, and I'll take care of it. Ikawa mtoto wa kike wana uwezo, wana gari yao, make sure time zile za chai amefika na chupa yake, chai fresh, si ya kukanza moto, si chai ya asubuhi, chai fresh, amtilie mumewe, ampe na akaiongeza ongeza na vishete, leo sambusa, kesho kaimati, mpaka akabadilisha moyo wa mume kuwa atatamani chai ya ofisi. Kwa hivi ikiwa kuna mtu amjulia mumeo kwa sukari, ikiwa kuna mtu amjulia mumeo kwa maziwa kidogo, ikiwa kuna hivi, shauri zenu wanawake katika taimu hii mumekwenda kujitweka mambo mpaka mumeghafilika wajibu.